Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumerudi tena tukiwa na channel ya Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, tukizungumzia swala zima la al-Hajj na mambo yanayohusu ibada adhim ya al-Hajj. Na tulikuwa tumefika miqati, tukazungumzia mambo mengi yanayohusu miqati, tukawa tupo safarini tukielekea Makka al-Mukarrama, tukiwa tunafanya talbia njia nzima wakati tunakwenda zetu kuanza kutekeleza ibada ya umra. Na leo insha Allah taala tutazungumzia kwa kirefu na kwa hatua insha Allah taala vipi Muislamu anatakiwa atekeleze ibada ya umra kama vile inavyopasa aitekeleze na aifanye kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, utaendelea na talbia labbaik Allahumma labbaik hadi hapo utapoona msikiti mtukufu. Na inapendeza kabisa ndugu zangu Waislamu, utapofika pale, kama utakuwa na haja ya kwenda chooni au msalani, uende ukamalize haja na utawadhe udhu mwingine. Taban ni vyema na vizuri zaidi mtu kama atafika Makka al-Mukarrama, akafika labda hotelini au sehemu atakayofikia, afanye ightisali ya kuanza umra, afanye ightisali, akoge tena ili aende kufanya ibada ya umra. Kama hatoweza hivyo, angalau ajitahidi kujinadhifisha, na kama ana haja yoyote ile, kama ni ndogo au kubwa, aende chooni aimalize, kisha atawadhe udhu mwingine wa sala, na ndio aanze kutekeleza ibada yake ya umra. Na bila shaka tunaelewa ndugu zangu Waislamu ya kwamba kuna mlango pale katika Masjid Allah al-Haram ambao unaitwa Babu Salam. Mlango huu ni mlango ambao anatakiwa al-mu'tamir au al-hajj anapofika pale aingie katika mlango huu unaitwa Babu Salam, mlango wa salam, mlango wa amani. Kama itakuwa kuna zahma au kuna msongamano wa watu na kuna taratibu fulani ambazo zimewekwa na maaskari pale na wakasema kwamba hamna ruhusa kuingia hapa, basi utaweza kuingia katika mlango wowote. Lakini kama kutakuwa kuna wasaa na nafasi ya kuweza kuingia katika mlango huo, ni bora zaidi Babu Salam, na kama utaulizia utaelekezwa. Na unapoingia katika msikiti wa Al-Kaaba Al-Musharraf, unatakiwa uingie kwa mguu wako wa kulia, mguu wako wa kulia, huku unasema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yurja'u salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Narudia tena, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yurja'u salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Na kama utaweza kuhifadhi dua kama hizi na ukasoma dua ya kuingia msikitini, hauna tabu juu yako biidhnillahi taala, ukasema Allahumma ftah li abwaba rahmatika, ewe Allah nifungulie milango ya rehma zako, itakuwa umefanya sawa kabisa biidhnillahi taala. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, utapokuwa umeingia katika Masjid Allah al-Haram na ukakuta labda kuna katazo linalokataza usianze kutufu moja kwa moja, labda kuna khutba ya Ijumaa huwezi kufika katika sahani ya msikiti, huwezi kuingia pale pahala pa kutufu, basi utasubiri. Lakini inapendeza vile vile kwa baadhi ya maulama ya kwamba usali angalau rakaa mbili ya tahiyya, maamkizi ya msikiti, kabla hujakaa kitako. Na kama kuna katazo lingine la kuweza kukataza kabisa kufanya hivyo, basi utasubiri hadi uende insha Allah taala uanze kutufu tawafu ya alqudum au tawafu ya kufika Makka al-Mukarrama. Tujue ndugu zangu Waislamu ya kwamba tawafu ina masharti yake muhimu kabisa. Kwanza kabisa mtu awe na tahara. Ndio maana nimetaja hapo punde kwamba ni lazima mtu ajinadhifishe, aende chooni, amalize haja kama ana dharura ya kufanya hivyo, kwa sababu mtu anaweza akaharibikiwa na udhu wake katikati ya mizunguruko ya tawafu, ikambidi aanze tena upya, na hili ni masala ambayo ina leta tabu kidogo, lakini kama utaweza kwenda kutawadha kabla ya kuingia katika tawafu au ukaenda chooni ukamaliza haja zako kisha ukatawadha udhu mpya ukaingia, na wewe hauna la kufikiria lolote isipokuwa ibada yako, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini tuelewe ndugu zangu Waislamu kama ibada ya tawafu alqudum au tawafu yote ile ina masharti yake, lazima Muislamu aelewe. Sharti la kwanza kabisa ni tahara au udhu, lazima mtu awe na udhu. Ina maana aliyekuwa na hedhi au na nifasi hana ruhusa kuingia katika msikiti wala kutufu tawafu yoyote.
Tahara ni muhimu. Udhu kwanza, tawadha udhu wa sala, na ujitahidi uhifadhi udhu huo utakaotawadha katika mizunguko au duru saba zote hadi umalize tawafu yako. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tawafu sala, tawafu ni sala, illa anna Allah subhanahu wa ta'ala ahalla fihi al-kalam, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amehalalisha ndani yake kuzungumza. Na sharti la pili ndugu zangu Waislamu ni kuzunguruka al-Kaaba. Kuzunguruka nini? Al-Kaaba. Na sharti la tatu ziwe duru saba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumeelewa masharti ya tawafu ili tawafu yako iende sawa. Kwanza kabisa udhu, alafu uzunguruke al-Kaaba, na jambo la tatu uzunguruke nani iwe ni tawafu. Ndugu zangu Waislamu, tumeelewa masharti yake nayo ni matatu. Kwanza kabisa mtu awe na udhu, alafu la pili azunguruke al-Kaaba al-Musharrafa, na la tatu ziwe duru saba au mizunguruko saba. Na tawafu vile vile ndugu zangu Waislamu, ili tukitaka kuielewa vizuri zaidi ni kuizunguka al-Kaaba al-Musharrafa kuanzia kwenye jiwe leusi na kumalizia hapo hapo, ili uhesabu moja na hurudiwa mara saba. Ina maana uone usawa wa al-Hajar al-Aswad, jiwe leusi. Hapo ndipo panapoanzia tawafu na ndio unapoanzia kuhesabu idadi ya tawafu au duru moja au mzunguko mmoja. Na sunna ndugu zangu Waislamu ni kulibusu jiwe leusi kama mtu ataweza, bila kwenda kusongamana na watu au kupigana au kusukumana. Kama atakuwa ameshindwa kufanya hivyo, basi ataligusa, na kuligusa kama atashindwa, basi itabidi aliashirie kwa mbali au aliashirie namna hii kwa mbali, na huku anapiga takbira moja Allahu Akbar, kisha anaanza kuzunguka. Pamoja na wakati mtu ameshafanya hivyo, anaanza kutamka albaqiyat as-salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hiyo ataendelea na dua hizo, na tuelewe ndugu zangu Waislamu ya kwamba haukatazwi mtu katika tawafu yako ukaomba dua za duniani na akhira. Yani kuna baadhi ya watu ndugu zangu Waislamu utakuta anawakataza watu, usiende huko Makka ukaomba dunia, ukaomba upate kiwanja na nyumba na mke na mtoto. La, la, la. Katika pahala pale patukufu unaweza kuomba dua zozote zile ambazo hazina dhambi ndani yake au kukata watu au kukata ndugu. Ikiwa dua zilizokuwa zimekubalika kisheria zikiwa ni za duniani au za akhira, omba, lakini kithirisha sana wakati unatufu kusoma Qur'ani, kuomba dua na vile vile kumsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leta albaqiyat salihati ambazo ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Alafu ikiwa kuna dharura ya kuzungumza hukatazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa hiyo taban, na ipo katika hadithi ambayo nimeisoma hapo nyuma. Vile vile tawafu ndugu zangu Waislamu ina sunna zake, na sunna ya kwanza kabisa ambayo Muislam anatakiwa aijue ni kitu ambacho kinaitwa ar-ramal. Na ramal ndugu zangu Waislamu ni kutembea kwa haraka na hatua zinazokaribiana bila kwenda mbio au kuchupa. Hili linasuniwa katika mizunguko mitatu ya mwanzo. Kutembea kwa haraka kidogo imesuniwa katika mizunguko mitatu ya mwanzo katika tawafu ya al-qudum au katika tawafu ya kufika Makka. Ndugu zangu Waislamu, kisha inakuja sunna nyingine ambayo ni al-ittiba'u. Ama al-ittiba'u tukitaka kuelewa ndugu zangu Waislamu, ni kupitisha sehemu ya kati ya shuka anayojifunika chini ya bega la kulia, yani aweke bega la kulia wazi. Na nitafanya hapa mbele yenu hii sunna adhim katika sunna za at-tawaf, nayo ni kuleta shuka yako hii chini ya bega lako au katika kwapa lako la mkono wa kulia na kupitisha wapi? Kupitisha juu ya bega la kushoto. Narudia tena, al-ittiba'u ndugu zangu Waislamu, labda unaweza kuwa umetoka katika miqati ukiwa katika hali hii. Kwa hiyo al-ittiba'u, utakuwa umevaa shuka yako umeleta nyuma mgongo kama hivi, umeleta kabisa nyuma mgongo namna hii umevaa, labda ulikuwa umevaa hivi. Kwa hivyo utafanya nini? Utaileta hii shuka ya upande wa kulia, utapitisha chini ya mkono wako wa kulia katika kwapa, alafu utapitisha juu ya bega lako la kushoto. Hii ndio sunna ya al-ittiba. Al-ittiba huwa katika mizunguko saba yote, hasa katika tawafu al-qudum. Katika mizunguko yako yote saba utakuwa katika hali ya kuacha bega lako la kulia wazi. Inakuja Tambihi iliyokuwa muhimu kuhusu masala za arramal na al-ittiba. Arramal wal-ittiba, ndugu zangu Waislam, haziwi ila katika tawafu al-qudum tu, tawafu ya mwanzo mtu anapofika Makka al-Mukarrama. Arramal tumezungumza, tumeifafanua vizuri kwamba ni kutembea kwa haraka kidogo bila kuchupa wala kukimbia. Na arramal na al-ittiba'u, samahani, ni kama mnavyoniona sasa hivi kuacha bega la kulia wazi, na tumeona namna ya kuweza kuvaa vizuri. Ama mwanamke atabaki na hali yake ile ile ya stara, akiwa ameacha uso wake wazi na viganja vya mkono wake, mikono yake vile vile vipo wazi. Na nitaka kuleta tanbihi moja muhimu kabisa kuhusu wanaume. Nao wakati wanafunga kikoi wajitahidi sana kiwe juu ya kitovu, wasiache vitovu wazi. Vile vile wasiwe wenye kuburuza nguo zao zisiburuze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila musbil izara, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtazami yule ambaye anaburuza nguo zake, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, au kama ilivyothibiti katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tumeelewa ndugu zangu Waislamu sunna na namna gani utufu na vipi sunna ambazo zinakuja wakati mtu anatufu. Tumeelewa maana yake nini ittiba, na tumeelewa maana yake nini arramal, na vile vile tumeelewa masala swala zima la kuhusu tawafu, na bado kuna mengi ya kuyasema insha Allah taala hadi tutapokutana katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Kaa hapo hapo, tegea masikio yako, baki na channel Istiqama.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndugu zangu Waislam, tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo kinachohusu swala zima la al-hajj. Tulikuwa tumefika katika tawaf al-qudum, tawaf ya kufika Makka au tawaf al-umra, katika hasa kwa wale ambao wanaofanya ibada ya tamattu au haji ambayo inaitwa tamattu, watafanya umra kisha watasubiri mpaka tarehe 8 na kuanza kutekeleza ibada ya al-hajj. Lakini ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tumezungumza vizuri kabisa kuhusu tawaf na tukasema kwamba lazima duru ziwe 7, mtu lazima azunguruke duru 7, na tukajua anaanza wapi na anamalizia wapi ili ahesabu moja. Mimi nahusia Waislamu ya kwamba wasiwe wenye kutufu kila mmoja peke yake, tufu na kundi la watu wawili watatu, ili mpate kuhesabu pamoja idadi ya mizunguko. Yani kila mmoja ashike idadi ya imma utumie vidole 1 alafu 2 alafu 3 alafu 4 alafu 5 6 7, na uhakikishe kwamba na wenzako wanahesabu pamoja na wewe hadi msije mkavuruga au mkababaisha namba ikabidi mkachanganyika ikabidi mrudie tena na tena. Kwa hivyo hii ni usia au nasaha ni kutoka kwangu. Sallallahu alaihi Muhammad. Ama rakaa mbili za tawafu ndugu zangu, baada ya mtu kutufu duru 7 atatakiwa aende akasali rakaa mbili katika maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim ndugu za Islam ipo pale karibu na Al-Kaaba Al-Musharrafa, lakini kutokana na msongamano wa watu na zahma iliyokuwa pale, kama mtu atashindwa kuzisali rakaa mbili hizi katika sehemu yake, basi arudi kidogo nyuma na nyuma na nyuma hadi apate pahala ambapo atasali kwa khushu', kwa sababu nguzo ya sala ni khushu', unyenyekevu ndani yake. Ikiwa utasali katika wakati katika sehemu ambayo watu wanapita, huyu kakukosa shingo, huyu kakukanyaga, huyu kakusukuma, itakuwa khushu' au unyenyekevu katika rakaa mbili hizo umeupoteza kabisa. Kwa hivyo rakaa mbili hizi zisali hata kama utasali nyuma kabisa kwa nia ya maqam Ibrahim, basi utakuwa umeenda sawa. Na rakaa mbili hizi ndugu zangu Waislamu, utasoma katika rakaa ya kwanza Al-Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun au Alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Katika rakaa ya pili utasoma Al-Fatiha na qul huwallahu ahad. Ukimaliza hapo kama utakwenda kunywa maji ya Zamzam, hewallah ni kitu kizuri, ukakosha mwili wako, ukafutafuta sehemu nyingi katika mwili wako, ukanywa kwa nia ya shifa, ukanywa ili upate baraka ya maji ya Zamzam, hewallah. Alafu baada ya hapo kuna baadhi ya mazingatio ndugu za Uislamu lazima tuelewe kabla hatujaelekea katika ibada nyingine ifuatayo baada ya tawaf.
Zingatio la kwanza kabisa ambalo tunapenda kulifikisha ndugu zangu Waislamu, ukiwa mtu anashaka katika idadi ya mizunguko, amezunguka lakini katikati wakati ndio anazunguka akababaisha au akababaika na kujua idadi kama ametufu 7 au 6, 5 au 4, 3 au 2. Kwa hivyo maulama wanasema atahesabu idadi ndogo. Kama amekuwa anashaka 3 au 2 atahesabu 2, kama 7 au 6 atahesabu 6 na atakamilisha. Lakini baadhi ya maulama wakaona kwamba akirudia upya tawafu yake baadaye ni vyema zaidi. Kwa hiyo mtu, ndio maana nikasema tusitufu peke, kila mtu peke yake, kundi tufu na kundi la watu ili mpate kuhesabu, kwani itakuwa ni vigumu sana kubabaika. Zingatio la pili, mwenye kuingia manukato kwa sababu ya kugusa pazia za Al-Kaaba Al-Musharrafa au labda akafuta pembe ya amani bila kusudia, itampasa afanye haraka sana, aende akakoshe mwili wake au akakoshe pahala palipopata manukato, na hakitamlazimu kitu kingine. Na inajuzu vile vile kusali rakaa mbili za tawafu baada ya sala alfajiri kabla ya kuchomoza jua, au baada ya sala alasiri baada ya kuchwa jua. Ina maana katika zile nyakati ambazo watu wanaamini kwamba haifai kusali, kwa sababu hizi ni sala za sababu, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hiyo ni sala ya sababu. Iwapo atatufu katika nyakati hizi mbili hana tabu, wakati wa baada alfajiri, baada ya sala alfajiri, vile vile wakati wa baada alasiri atakuwa amefanya sawa kabisa. Rakaa mbili za tawafu ndugu zangu Waislamu zinaakhirishwa iwapo mtu atakuwa amefika pale au wakati wa kuzisali hizo rakaa mbili ni wakati ambao usiyeruhusiwa kusali. Wakati huo ni wakati jua limeanza kuchomoza na jua linapokuwa katikati ya mbingu katika wakati wa joto, na wakati jua linazama. Ikiwa imefika wakati wa kusali, ni wakati ambao wakati wa sio halali au haujaruhusiwa ndani yake kusali, basi ataakhirisha kidogo katika wakati wa dhuhuri hadi jua lipindukie, katika wakati wa magharibi hadi jua lizame, katika wakati wa kuchomoza jua hadi jua lichomoke kamili. Na inajuzu vile vile ndugu zangu Waislamu kutufu Al-Kaaba Al-Musharrafa wakati imamu anahutubia katika siku ya Ijumaa, lakini bora kusubiri hadi uweze kutufu ile tawafu yako kwa unyenyekevu zaidi. Usitufu kwenye zingatio lingine, usitufu kwenye Kaaba au kwenye tabaka ya pili ya jengo isipokuwa katika hali ya dharura, imekosekana, umeshindwa kabisa kutufu chini, tunapaita katika sahani yenyewe ya msikiti, katika ua wa msikiti, ukiwa umeshindwa kutufu pale, basi ndio utakwenda kutufu katika tabaka ya pili. Lakini tuelewe ndugu zangu Waislamu, haitakiwi kutufu juu ya sakafu msikiti, yani tabaka ya juu kabisa, kwa sababu mtu hawi katika hali hii na usawa wa nyumba takatifu, anakuwa anatufu juu yake akiwa katika sakafu. Kwa hiyo ya imma, kwanza kabisa ukiweza kutufu chini kabisa, hewallah. Kama itashindikana ukiwa katika tabaka ya pili, hewallah, lakini katika tabaka ya tatu maulama wetu wanakemea. Haijuzu vile vile ndugu zangu Waislamu kutufu ndani ya ukuta mfupi Al-Hatim au maqam Ismail kama inavyoitwa. Yani mtu asije kapita shortcut, ile maqam Ismail imekaa kama nusu round hivi, ile ni ndani ya Kaaba. Kwa hiyo mtu anapopita katikati pale, huyu ni kama aliyetufu nusu ya duru au nusu ya mzunguko. Kwa hiyo lazima uhakikishe umetufu Kaaba nyumba yenyewe, alafu na ile raundi iliyokuwa nusu raundi ile, utufu upite nje yake, hapo utakuwa umekamilisha tawafu moja na inakuwa kamili. Na inajuzu vile vile ndugu zangu Waislamu kwa mwenye kuhiji au kufanya umra, anapotufu au anaposai kupumzika katika baina ya mizunguko akihitaji hivyo. Ina maana yupo mtu anatufu, labda ametoka katika safari amechoka, akatufu duru ya kwanza na ya pili, kisha akaona kwamba amechoka hawezi kukamilisha, ana ruhusa ya kwenda kupumzika, kukaa kitako. Lakini la muhimu hapa ni kwamba aendelee kuhifadhi udhu wake, asitengue kwa sababu yoyote ile udhu wake. Kisha atapopumzika aje akamilishe pale alipofikia, asianze mwanzo. Ina maana gani? Kama alikuwa katika mzunguko wa tatu akapumzika kidogo, atapokuja aanze 4, alafu 5, alafu 6, kisha 7, na anakuwa amalizi kama atahitajia hilo. Ama kuhusu tawafu, ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka, tawafu inaanza katika jiwe leusi na inamalizika hapo mara 7. Na kuna Sehemu ambayo inakuja kabla ya pembe iliyobeba jiwe leusi, kuna pembe ipo hapa, alafu inakuja pembe nyingine ipo hapa, ndiyo pembe yenye kubeba jiwe leusi. Pembe hii inaitwa arukun al-yamani, na hii ina sunna yake ni kufuta. Kama utashindwa kupafuta hapo, rukun al-yamani panaitwa. Kama utashindwa kupafuta, usiashirie. Utaona kuna baadhi ya watu wanaashiria na wanapiga takbira Allahu Akbar. Haijasuniwa kabisa, ni makosa makubwa. Kwa ikiwa utaweza kuifuta hiyo arukun al-yamani, wallah, lakini kutokana na msongamano wa watu katika mausimu al-hajj, ikiwa utashindwa, basi endelea, songa mbele, usifanye chochote, usifanye chochote. Bali kuanzia hapo kwenye rukun al-yamani, pembe inayokuja kabla ya pembe iliyobeba jiwe leusi, kuanzia hapo hadi kuanzia rukun al-yamani mpaka pembe hii kuna masafa hii, kuanzia hapa hadi hapa kuna dua mahsusi inaombwa, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotusunnia, alivyotufundisha, aliyesema jifundisheni kwangu namna ya kuhiji. Akasema nini sallallahu alaihi wasallam? Kwamba kutoka hapa hadi hapa isome dua ambayo inasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba mtu kama kabla sijasahau, anapoanza kutufu tawafu ataanza bimuhadhati alhajar alaswad, awe sawa sawa na jiwe leusi, ataashiria huko anasema Allahu akbar, kisha atakwenda Allahu akbar mara moja, atazunguka akiwa ameacha bega lake la kulia. Mwanaume ataacha begi lake la kulia wazi, atazunguka pembe ya kwanza, ya pili, akifika pembe ya tatu ya kabla ya jiwe leusi ataanza kuomba dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Atasema shekhe, ni dua moja tu hii, soma mara mbili, mara tatu, mara 10, mara 20, kwa sababu itakuwa hauendi, uko pale pale, uko pale, kwa sababu ya msongamano wa watu na wimbi la watu walivyokuwa au watu walivyojaa. Ama pembe zilizobaki, soma Qur'ani, omba dua, albaqiyat salihat, omba dua za dunia na dua za akhira, zote zinakubalika insha Allah taala. Ukimaliza hapo kwa mukhtasar, utakwenda kusali rakaa mbili za tawafu. Na tumesema rakaa mbili za tawafu zinakuwa namna gani? Popote pale utaposali insha Allah taala katika msikiti wa Al-Kaaba itakuwa ni sawa. Na utasoma sura gani? Tumeelewa surat Al-Fatiha, Alhamdu na Qul ya ayyuhal kafiruna katika rakaa ya kwanza. Alafu katika rakaa ya pili utasoma surat Al-Fatiha, Alhamdu na Qul huwallahu ahad. Baada hapo utakwenda kunywa maji ya Zamzam. Ukishakunywa maji ya Zamzam vile utakwenda as-sa'i baina as-Safa wal Marwa, na maudhui ya as-Safa wal Marwa tutaizungumzia katika kipindi chetu kijacho insha Allah taala. Hadi tutapokutana ndugu zangu Islam, bakieni na channel Istiqama, channel ambayo ni mkono kwa mkono hadi peponi.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد.